My mind was troubled kwa sababu as I was growing up, kwanzia nikiwa mtoto nilikuwa napenda sana masuala ya elimu. Na nilikuwa napenda, yani napenda elimu, not elimu, kusoma sawa, nilikuwa napenda kusoma, lakini nilikuwa napenda kuchokonoa mifumo ya elimu. Yani hata walimu walionifundisha kama wanaweza kupata bahati ya kunisikiliza, nimekuwa kidogo mwanafunzi msumbufu. Yani nawasumbua sumbua, yani ukifundisha kitu kama haki make sense nitakuquestion. Yani imekuwa hivyo kwa sababu tu napenda. Lakini nilikuwa sijui na yenyewe kama ni passion ambayo ni ya kitu. As I was talking to my father, baba akaniambia hivi. Akaniambia, unajua kwa nini hupati mtu wa kumpa? Nikamwambia mimi sijui, itakuwa tu sijapata mtu bora, sijapata shirika bora. Akaniambia kwa sababu hilo jambo ni la kwako mwanangu. Nikamwambia baba, na wewe unakuwa kama wale wale, tuacha bwana, haiwezekani, sio mimi. Nikakataa kwa mara nyingine. Lakini akaniambia hebu kaa chini, jitafakari and pray about it. Nikamwambia sawa. Nilivyokuja nikajitafakari, unajua ilibidi nijivute kwanzia nikiwa mwanafunzi, ikabidi nijivute, nijilete, nijilete, nijilete. Nika combine all the experiences and the things I've been doing. Nikasema he is right. That was when Teddy was born. Nikajua kwamba baba yuko sahihi. Baba yuko sahihi. Na nilikuwa sijui kwa nini pia Mungu alileta ile opportunity. Lakini napo ilikuwa kujitafuta. Kuna kitu Mary amekisema. Ni muhimu sana kujitafuta. Usifanye vitu kwa sababu watu wengine wanafanya. No. Kwani makeup artist ni wangapi Tanzania? Si ni wengi sana. Lakini mbona she's also successful kwa extent yake, kwa kiwango chake, si ndio? Kwa hiyo usifanye kitu kwa sababu watu wanafanya, jitafute ndani. Kwa sababu kufanya kitu chochote, whether ni kazi au ni shirika au ni biashara yoyote, hata kama unauza mkaa, inatakiwa iwe ni kitu ambacho unakipenda kutoka ndani. Ukiwa unakipenda kutoka ndani, itakusaidia kukabiliana na changamoto. Sio kama changamoto hazipo, changamoto zipo. Story yangu itaendelea. Back to you, Mary. Back to you, Mary. So, ukaanza biashara ya saluni and then baadaye ukaenda kwenye decoration. Changamoto zipi umekuwa ukizipitia? We are about to wind up.
Changamoto nilikuwa najua zitakuwa nyingi sana, lakini kuna kitu nikakiweka akilini kwanza, network. Acha nipate changamoto mwanzoni.
Kabla subiri, tunaenda taratibu Mary. Mimi nakufahamu. Kabla ya kwenda kwenye network, changamoto zipi, yani kwa kuzimention tu, ambazo ulizipitia yani?
Changamoto ya kwanza niliyokutana nayo ni kwamba people they don't know you. Nitafanyeje ili niweze watu rafiki zangu waweze kujua ninafanya hichi kitu nimeanzisha. Sawa. Kwa hiyo changamoto ikaniwia kutoa vyangu vyote, pesa yangu yote, unafanya business with no profit. Kama bibinti ambaye nimetoka tu nyumbani, niko mwenyewe, nitafanyeje? Changamoto, yani kupata customers. Nikasema lakini nitakuja kuiovercome. Changamoto ambayo nikutana nayo nyingine kwa kweli, sijasema changamoto nyingi ni seasons. Labda mwaka jana sikuwa nimejiandaa, pap, corona, business is down. Na you have to pay rent. Unachukua huku labda unaingia kwenye vikundi, unachukua, you pay. Ukitaka baadaye usije kwa sina challenges nyingi, wanaonijua wananijua tu, tuko karibu. Yaani ni zile ndogo ndogo za hapa na pale, lakini nilijaribu tu kutengeneza network kubwa. Baadaye yenyewe itafanya challenges huko mbele zisiwe nyingi. That's all.
That's very good. Can we clap for Mary? That is very good kwa sababu umeongelea kitu kikubwa sana, kwamba network ambayo ulikuwa nayo ilitokana na ulivyokuwa unajifunza. Katika kujifunza ndo unapata nini? Network. Sasa hivi unaweza let's say unafanya kazi kama labda customer service, si ndio? Unafanya kazi kama customer service, ukiwa hujui kwa nini unafanya kazi kama customer service, wewe utakuwa tu unaenda pale unawahudumia wateja, unaondoka unarudi nyumbani.
Ukiwa hujui kwamba pale, let's say wale mabosi ambao uko nao, wateja unaowahudumia, ndio network yako hiyo. How do you talk to them? How do you treat them? Sasa hivi unaweza ukawa unafanya kazi kama volunteer, upo kwenye shirika na unajua kuna ile attitude fulani hivi ambayo huwa tuko nayo watu wote at some point imetupata, hata kama hatuwezi kusema ukweli, lakini huyu naye na nani, huyu bosi bana, na yeye mambo yake bana, kazi kibao, anapiga piga simu, yani kidogo huyu hapa, ukigeuka unaye ripoti ameuliza. Lakini katika hicho unachofanya, you are creating your network but you are also learning. Ni muhimu sana kufanya nini? Kujifunza. Huko ndo unakojifunza. Mungu amenisaidia sana, lakini kuachana na Mungu, nilikuwa tayari nina base ya watu, nilikuwa nina network, sio tu ndani ya hapa Tanzania, lakini hata nje, kwa sababu ya vile vitu ambavyo nilikuwa ninavifanya. Kwa hiyo sasa take charge ya vitu ambavyo unavifanya sasa hivi. Kama umeajiriwa kwenye shirika, kama unajitolea kwenye shirika, to what extent are you putting your energy into that? Kwa sababu unavyofanya kwa uaminifu kazi ya huyo, ndio utakuja kufanya kwa uaminifu kazi yako. Usije ukafikiri kwa sababu wewe leo umeajiriwa kama mtu wa sales and marketing kwenye kampuni ya mtu, ukafikiri ukiifanya kwa uzembe ndio kampuni yako utakuja kuifanyia vizuri. Never, my friend, never. The same energy you put, it is the same energy utakuja kuiweka kwenye kitu chako unachotaka kukifanyia kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa mwaminifu. Kama upo kwenye kazi unafanya, fanya kwa uaminifu. Zile kazi ambazo unapewa zifanye kwa uaminifu na zifanye ukijua kwamba hapa napita tu. Mwanamke katika uongozi kuielekea dunia ya usawa. Tunaangalia women in leadership towards achieving an equal future. Unafikiri mwanamke anatakiwa aweje ili aweze kuwa katika usawa kati ya mwanamke na mwanaume katika hii dunia tulionayo? Maana dunia tulionayo ina changamoto jamani. Teknolojia inakuwa kwa kasi. People are very smart these days. Everybody is smart. Kwa hiyo usipokaa vizuri, unaweza kushangaa vitu vinakupita tu, yani uelewi imekuwaje. What do you have to say?
Ambacho naweza kuadvise mabinti ambao mko shuleni mnakaribia kuja uraiani na ambao mko uraiani hamjafika. Cha kwanza tumezungumzia passion. Cha pili uthubutu. Sawa eh? Cha tatu uwe risk taker. Be ready kwa chochote. Sawa eh? Muwe majasiri. Huyu ni jasiri. Huyu ni jasiri wangu. Mmoja mabinti zangu anaenda kazini saa 6 usiku, anarudi alfajiri kila kuanzia Jumatano mpaka Jumapili. Kuna mahali anakwenda. Anauza popcorn sasa hivi. Tulitafuta biashara ya kufanya, akaja kupata hiyo. Yes, unaweza ukaniuliza ninaweza kuenda vipi kwa vitu. Ukishaanza Mungu atakuinulia watu. Sawa eh? Nikiweza nikakaa hapa, kuna mtu anapika somewhere, niko saluni, kuna mtu anapamba somewhere. Inafika mahali lazima udelegate mambo. Huwezi ukafanya mwenyewe. Lazima utakuwa tu na watu. Kwa hiyo naweza nikaa na siku moja na vitu vyote na kila kitu kiko vizuri. Hao hao wanafunzi, hao watu nao wasaidia, wanakusaidia na wewe. Yeah, that's all.
Swali lingine. Wow, thank you, karibu.
Asante. Dameli.
Ukisoma swali sema kidogo na jina lako tukukumbuke.
Okay, naitwa Fatma Salum, mwanasheria, nafanya kazi na Msichana Kwanza. Wakati ulipokuwa unajitafuta, safari yako ni ndefu, ulijuaje kwamba hii ndo passion yangu? Kwa sababu unapika, unafanya makeup, unafanya decoration. Kuna kimoja ambacho ulianza nacho na kuna vingi ulikuwa unapenda kuvifanya. Yaani kipi ndio ulijua kwamba hii ndo the best? Na ili ujue, unakuta sisi wasichana tunafanya vitu vingi, unakuta hiki napenda, hiki napenda, lakini utajuaje kwamba hichi ndo chenyewe, this is my passion, naweza nikaenda nacho?
Labda tu nikujibu kwanza, safari moja huwa unaanzisha nyingine. Ushasikia hiyo eh? Alafu situation yangu ni kama Glory. Wakati niko mdogo, niko likizo huwa nilijikuta niko saluni. Yaani nikitoka likizo nashinda saluni. I don't know. Kwa hiyo nilianza kujua hata kusuka mdogo. Ndio maana baba alivyokuja kunisupport hakuniambia go and find a business. Kafungua saluni. Kale ka kidogo. Kwa hiyo safari moja huanzisha nyingine. Napenda vitu vingine lakini hicho ndicho ambacho kilikuwa kiko moyoni mwangu. Kwa within you can do anything. Kwa hiyo unaweza ukaleo Ukaanza kupika chakula, kesho ukauza na kitu kingine ambacho unahisi huyo mteja ukamuuzia. Sawa, itategemea na soko la kitu unachokifanya. Na mara nyingi sio fanye hichi hichi hichi, fanya vitu vyenye vinavyo relate. Sawa eh? Kwamba ninafanya lakini stoki nje. Kuja saluni sasa hivi kuna mashela nimeshaweka, lakini nimetoka nje.
She's my sister and also my mentor, and she's one in a million, eh? Kwa sababu sasa hivi kupata mtu akakupa kile alichonacho ni ngumu sana. Sasa Mary sio mchoyo, naweza kusema kitu kama hicho, sio tu kwenye pesa, lakini hata kwenye ule ujuzi alionao, yaani wale anaowafundisha yaani yuko kwenye kazi yake, lakini maybe mimi ni part of it, lakini ninaweza nikaposti kwa kutumia jina langu. Kumbuka ni kazi yake amechukua. Kwa hiyo kile anachokifanya, anataka watu tukue. Mimi namwambiaga Mary, unataka wote tuwe matajiri. Yaani akisikia una shida hapo hapo anataka yani akupe hela hapo hapo. Elewa? So she's a kind of woman ambaye anataka wote tusogee, wote tuende, na anapokea kila mtu.
Wow. That's so sweet of you.
Thank you very much.
That's so sweet. Na nafikiri kuna kitu cha kujifunza. Kwa kitu cha kujifunza hapo kwamba tukipata nafasi tunawaleta na wengine juu na wawe bora zaidi, kwa sababu hata vile sisi tupo ni kwa sababu kuna watu walitufanya nini, walituamini. Basically mimi pia ninaweza nikalisema hilo. Wakati mwingine unajua ni kwa sababu tukisimama mbele tunaonekana sisi, lakini kiukweli ni kwamba kuna watu wengi sana nyuma. Kwa mfano personally kuna watu wengi sana nyuma yangu.